Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumekutana leo asubuhi hii hatimaye ni baada ya kuwa na nia na tamaa ya kupata semina inayoelekeza namna gani mlingania dini anavyoweza kuviendea vyanzo na vya kiuchumi, ikawa ni sababu ya ajira kwake, kuongeza kipato katika maisha yake dhidi ya kipato ambacho anakipata, tukiamini na kujua kwamba siku zote mshahara huwa haumtoshi mwajiriwa, lakini mahitaji ya maisha ni makubwa kuliko kipato cha mshahara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na alhamdulillah tuliweka nia ya kumpata ndugu yetu Dr. Yasir Salim Masud, na leo tuko naye ambaye atakuwa ni mwezeshaji wetu wa semina hii. Dr. Yasir ni katibu wa Haiatul Ulama Tanzania, katibu wa Haiatul Ulama Tanzania ambaye mwenyekiti wake ni Sheikh Abdallah Saleh Ndauga. Makao makuu ya Haia yapo Tabata Segerea, lakini pia yuko sehemu nyingi, yuko kwenye mabenki, mshauri mbalimbali wa mambo ya kiuchumi, ni waanzilishi wa Sifka Center ambayo kiukweli sasa hivi imekuwa ni mkombozi mkubwa katika masala ya uchumi na fedha na ushauri Tanzania. Na baada ya wao kutengeneza msingi ulio imara, hatimaye wamekuja kuchukua ndugu yetu Sheikh Arif Nahdi ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa Sifka, pamoja naye katibu Salim Rupande. Na kushawishini mfunguke, mimi niko huko pia. Mimi niko huko pia. Yaani mjaribu yani kutoka nje ya box. Kuna vitu vingi unavijua kwa sababu unakutana na watu ambao wana mawazo tofauti na yako, wana idea tofauti na yako. Inakuwa ni sababu ya kupanuka, ya kutanuka kiakili. Muda mwingine hata huna pesa, lakini tu ukishakuwa una zile njia za kuipata pesa, matarajio yale na nafsi inaridhika. Naona. Kwa hivyo ndugu yetu mashallah ni mpana, lakini mdogo wake Dr. nani? Ambaye alikuwa Muhsin Salim Masudi alikuwa mkurugenzi wa Amana, sasa hivi yuko PBZ kaka yake.
Mohsin,
Kwa hivyo nadhani tutastafidi vizuri sana kutoka kwake. Wako kina Sheikh Mohamed Isa wanayafanya haya mambo, na sisi tunatamani kwamba leo tuna semina ya siku moja tu, kwa maana ya kutoka sasa hivi mpaka saa 6:30 tutamaliza. Na nilikuwa nikiongea naye jana akaniambia kiukweli, tutapata ule yani kufungua mlango, lakini yale mazingira ya kujua hata mtu kupata cheti tuweze kufanya alau semina ya siku 4, tutapata vitu vingi zaidi. Tunafikiria kwenda kwenye mazingira hayo huko baadaye, hususan kwenye vipindi vya likizo. Tukikaa siku 4 mfululizo, kila siku tunakutana hapa, hata asubuhi tu mpaka saa 6 tunaondoka. Asubuhi watu watapata certificate na watakuwa wamepata elimu pana zaidi, na inawezekana pawa wakawepo wahadhiri wafikishaji mada wawili watatu wengi zaidi. Ingawa pia leo anaweza akatutembelea kama atakuwa na muda, ndugu yetu Salum Awadhi. Huyu bwana ni giant katika masala ya ushauri, muona mambo ya uchumi na fedha, na hata Mama Samia Suluhu Hassan amemteua majuzi kwenye shirika gani?
Bodi ya nafaka nchini, mwenyekiti wa bodi ya nafaka nchini.
Bodi ya nafaka, bodi ya nafaka. Lakini Mama Samia amemuonea kwenye mambo haya, kwenye semina nyingi sana. Sheikh Abdul Qadir anamjua kwa sababu juzi nilikuwa nikiongea naye Salum Awadhi, anasema Sheikh Abdul Qadir aliwahi kuniambia hili jambo. Tulikutana naye Arusha kwenye semina ya mambo ya uchumi ya vijana, tukiwa mimi na Dr. Asad, akaniambia bwana, nitaandaa kwa ajili ya watu wangu wa Al-Hikma waweze kupata hii elimu. Nikamwambia sasa wazo la Sheikh halijafika, lakini sisi vijana wake tumeshalifikisha.
Sasa acha tuanze. Inawezekana akatutembelea leo walau nusu saa inshallah, kama Allah atamwafikisha. Dr. Yasir, hawa ni maimamu wa misikiti ya Al-Hikma Foundation, lakini pia walinganiaji wa dini, wengine ni walinganiaji huru. Alhamdulillah, wote hapo nawaona, yani kama kuna mtu yuko chini maana yake ni elimu ya thanawi, lakini kuna watu wana degree. Kulia kwangu hapa ni ndugu yangu Maulid Hussein, yeye ni mkurugenzi wa ujenzi misikiti yote ya Al-Hikma, huyu bwana ndio anasimamia kwenye majenzi. Na huyu ndugu yangu nilishakutambulisha Hamza Ramadhani, yeye ni mkurugenzi wa maimamu. Na hawa ni maimamu, jinsi tunavyokwenda utawajua, utawaelewa inshallah.
Inshallah.
Na kwa hivyo tunaona sasa sisi tuwe tumetamka neno la ufunguzi rasmi wa semina yetu, tukukaribishe inshallah tuanze kupata mawili matatu ili tuweze kwenda na muda.
Inshallah.
Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala afdali khalqillahi wa akramihim wa imamil mursalin wa khatamihim sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa man ihtada bihadihi wa tamassaka bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, ni furaha kuwa pamoja nanyi leo, na hata shekhe alivyoniambia siku ile ya Jumapili kwamba tutakuhitaji, haraka haraka nilikubali. Ni juhudi ambazo tunazifanya kila siku. Jina langu naitwa Yasir Salim, amenizungumza vizuri kabisa, ni katibu mkuu wa Hayatul Ulama tangu mwaka 2008 mpaka sasa hivi, wakati wa marehemu Mzee Suleiman Amran Kilemile, na katika wahusika pia wa kuiunda hii SIFCA, Center for Islamic Finance Compliance and Advice, ambazo tulizianzisha hizi juhudi kuanzia miaka ya 2006 huko, pamoja na kina Arif Nahdi, Muhammad Mbaye, Sheikh Tahabane na mimi na Dr. Bin Haji Shaaban. Umeona eh? Vikao vingi tu ndio ikaja, ilikuwa ni vikao vya kuanzisha benki ya Kiislamu, lakini ikaja sasa ikawa ndio sababu ya kuanzisha kituo cha mambo ya ushauri wa mambo ya fiqh muamalati nchini, ambayo ndio hiyo SIFCA. Na nilikuwa ni katibu mkuu wa SIFCA kwa muda mrefu tangu ilipoanzishwa mpaka miaka miwili mitatu nyuma ndio nikaondoka. Sawa, akapatikana katibu mkuu mwingine. Sasa hivi niko na Hayatul Ulama. Nipo katika taasisi mbalimbali za Kiislamu nchini nyingi tu. Lakini pia ni mmiliki wa Ibn Hazm. Ukisikia Ibn Hazm, maduka vitabu vya dini. Ibn Hazm ndio founder mwenyewe, niliyoianzisha Ibn Hazm mwaka 1997. 1900 baada ya kumaliza tu kusoma degree yangu ya kwanza Malaysia katika chuo cha kimataifa cha Kiislamu. Nilimaliza pale degree ya kwanza biashara, Bachelor in Business Administration. Nilipofika tu Dar es Salaam hapa, sina kitu mfukoni. Sawa, nikawa nafundisha masomo ya dini shule ya Kunduchi mwaka 97 ile, na changa changa kidogo. Sawa. Na mwezi wa 10 1997, imerudi hapa April, mwezi wa 4, mwezi wa 10 nikaanzisha Ibn Hazm kwa mkopo pia, kuchanga changa na mkopo wa dola 200 kutoka kwa rafiki yangu, ndio nilivyoanzisha pale. Lakini lile duka lile lilikuwa ni mali ya sheikh mkubwa, sheikh mmoja mkubwa sana nchini anaitwa Abud Maalim. Yeye bwana akasema, bwana Yasir, bwana wewe kodi utalipa utakapopata. Kodi utalipa utakapopata. Sasa ikawa headache ya kodi pia sina. Lakini ndipo nilipoanza biashara vitabu, na sasa hivi nipo katika biashara vitabu takriban miaka 26 sasa. Sawa, na ni mfanya biashara mkubwa wa vitabu vya Kiislamu Tanzania. Sawa eh? Mfanya biashara wa kwanza kabisa kuleta vitabu kutoka Lebanon na maeneo mengine duniani vya Kiislamu. Naam. Hayo ni machache kuhusu mimi. Na degree mbili. Na degree pia ya biashara ya pili kutoka Uingereza. Unaona?
Ambayo nilimaliza mwaka 2000. Tangu nimalize degree ya pili mpaka sasa hivi takriban miaka 23, lakini naendelea kusoma. Katika hii miaka 23 hii nimekusanya vyeti mbalimbali. Na hivi sasa hivi ni mshauri wa Benki ya Taifa Biashara, Benki ya Taifa NBC, nipo katika sharia bodi yao kwa muda mrefu, na pia niko katika sheria bodi ya Yusra Sukuk ambaye chairman wake ni Sheikh Mohamed Issa, yani anamiliki, ni chairman wa bodi ya hiyo Yusra Sukuk na Takaful. Lakini kuna sheria bodi yao, mimi pia ni mjumbe kwa sheria bodi hiyo ya mambo ya sukuk na takaful nchini ya Sheikh Mohamed Issa, ambazo takaful nyingi sasa hivi anazitoa zinakuja katika bodi yetu katika kuziangalia. Niko mimi, Sheikh Mohamed Ali Kibabu na Sheikh Ndauga. Sheikh Ndauga ni mwenyekiti, Sheikh Mohamed Kibabu, Sheikh Mohamed Ali Kibabu ni mjumbe na mimi ni mjumbe, na pia ni sheria advisor wa shirka. Huyo Salum Awadh huyo ana makampuni yake ambayo anaangalia uwekezaji wa Kiislamu. Sasa katika mshauri wake ni mimi. Umeona? Lakini alhamdulillah katika kipindi hichi nimehusika sana katika mambo ya bunuki Islamia nchini, katika kuanzisha Islamic Banking ya KCB mwaka 2007. Mimi ndi mtu wa kwanza ambaye nimetayarisha makabrasha yale na kuwashauri ile benki ya KCB mpaka ikawa ni wanacho kitengo cha Kiislamu cha kwanza nchini. Sawa, ni sio Waislamu lakini walitufata na nilikuwa ni instrumental, mtu ambaye niliwasaidia mpaka kuandika kabrasha lile na kuwatafutia sharia advisors ambao kwa muda miaka mingi wako pale, Sheikh Taha Bane, Dr. Tego na Sheikh Mataka wa BAKWATA na masheikh wengine. Umeona? Alhamdulillah nimehusika katika mambo ya hizi bunuki Islamia, mambo ya takaful nchini kuanzia zinavyoanza na yale mapambano yale ya kuleta mfumo wa fedha wa Kiislamu ndani ya Tanzania. Umeona? Nimehusika katika mambo ya mafunzo ya mambo ya bunuki Islamia kwa muda mrefu tangu mwaka 2010. Yaani katika kutoa mafunzo hayo mwaka 2010 mpaka 2016 kwa wasiokuwa Waislamu. Wengi zaidi waliofaidika ni wasiokuwa Waislamu. Wamesoma sana mambo ya bunuki Islamia na of course na Waislamu pia wameweza kufaidika katika kipindi cha tangu mwaka 2010 mpaka sasa hivi. Dawa ambayo naifanya sana ni dawa hii ya mambo ya kifedha. Dawa ya na mimi nilikuwa nawaambia mashehe akina Sheikh Mohamed Issa na wengine kwamba hii ni new dawa frontier, yani ulimwengu mpya wa kidawa, kwa sababu sio kwa Waislamu wanakaa katika meza unawasomesha hata siku tatu mfululizo, wanausoma Uislamu, wanasoma sheria za Kiislamu, wanasoma Qur'ani, wanasoma Sunna, wasio kwa Waislamu labda kwa fedha zao, na wanakaa na kusikiliza, na wamesoma wenye PhD zao, yani masters zao na nini. Yani ni ulimwengu wa dawa mpya kabisa, watu kujua Uislamu katika hali ya uzuri kabisa. Sio mpe huyo, sio mpe huyo, anakaa anasikiliza na anasoma vitabu. Umeona eh? Sasa leo nimetayarisha masomo mafupi mafupi takriban 11, lakini kama nilivyomwambia Sheikh Harun ni madkhal tu, ni introduction, ni overview. Huwezi ukafundisha yani fiqh muamalati yani ya Kiislamu au mfumo wa fedha wa Kiislamu au uchumi wa Kiislamu kwa muda wa masaa machache, ni ngumu. Sawa, kwa sababu haya masomo tuna vitu ambavyo tutakavigusa hivi, yani ni masomo kabisa ambavyo vyuo vikuu wanafundisha. Sawa. Sasa hivi ukigoogle katika internet vyuo vikuu vya Kiislamu vinavyotoa masters degree ya pili katika mambo ya bunuki Islamia au katika mambo ya Islamic business law, yani ya fiqh muamalati hii, utakuta karibu vyuo chungu nzima ndani ya Uingereza wanatoa hizo masters. Ndani ya Uingereza wanatoa masters za magisteria bunuki Islamia, wanatoa magisteria Islamic business law, na utaona kwamba yameandikwa mambo mengi katika masuala hayo. Sawa jamani eh? Sasa ni ulimwengu mpana, ni ulimwengu mpana. Sisi tutajitahidi tu kuzungumza machache, sawa, na zaidi nitakachokizungumza ni kitabu cha Imam Khallal. Imam Al-Khallal huyu ni mwanachuoni ambaye ameikusanya fiqh ya Imam Ahmad bin Hanbali.
Tutamwangalia na kitabu chake ndio tutakiangalia sana leo inshallah, na mengi tutakuwa tunadadavua kutoka katika kitabu hicho. Nimeita mada yangu elimu ya masuala ya uchumi, fedha, uzalishaji, uwekezaji na ajira kwa mtazamo wa Qur'ani, Sunna na mapito ya waja wema. Kwa sababu wote ni mashehe, ina maana kuna baadhi ya aya nitazisoma tu, sitasherehesha. Sawa mashehe. Tumeelewana mashehe? Alafu mimi sio shehe sasa. Sasa mtanivumilia kidogo katika mambo ya irabu nahwu huko siko huko. Naweza nikakosea sana, basi wewe usiangalie hayo, wewe angalia maalumati tu. Sawa mashehe? Haya, somo la kwanza, utangulizi. Naam, hichi ni kitabu ambacho tutakiangalia leo. Ni kitabu cha Imam al-Khallal, al-Imam Abu Bakar Ahmad ibn Muhammad ibn Harun al-Khallal, Al-Hathu ala at-tijara was-sanaa wal-amal wal-inkaru ala ma yadda tawakkul fi tarki al-amali wal-hujjatu alayhim fi dhalika. Ni kitabu ambacho kweli nitakupeni nayo soft copy yake. Madukani hakipo, nilinunua tu katika maonyesho ya vitabu Abu Dhabi mwaka jana. Sawa, kimoja tu ninacho mwenyewe, nacho changu cha Kiarabu kile. Sasa tutamwangalia Imamu al-Khallal, na huyu ndiye aliyekusanya fiqh ya Imam Ahmad bin Hanbali. Imam Ahmad bin Hanbali mwenyewe hajaandika, lakini huyu ndio alikuwa ndio mwandishi wa kila kitu cha alichokusanya cha Imam Ahmad bin Hanbali. Tutamwangalia, yani kuna mengi ambayo ameyazungumza ndio tutayangalia leo. Sawa, kuhusu mambo ya ajira, uwezeshaji, uzalishaji, yani uwekezaji na mambo ya kiuchumi. Cha Kiingereza nicho hapo kitabu ambao wamekitafsiri, na hichi kitabu amekifanyia sherhi kidogo Abdul Fattah Abu Ghuda. Ni mwanachuoni mkubwa katika zama zetu huyu mwanachuoni ambaye amefanya sherhi ya vitabu vingi na ni bingwa katika mambo ya nini ya fiqh muamalat. Naam, hichi kitabu cha Abu Bakar Ahmad bin Muhammad bin Harun al-Khallal ni kitabu kifupi chenye ripoti 128. Nikisema ripoti hizi ni yani amepokea yani maneno ambayo amepokea, nukuu za maneno, riwaya hizo. Sawa 128 juu ya umuhimu na fadhila za kufanya kazi, maadili ya kazi, ukati na kati katika matumizi, utunzaji wa mali, uhuru wa kifedha, mtu kuwa ni economic independent, uhuru wa kifedha kupitia mapato ya halali na kumtegemea Mwenyezi Mungu kiukweli. Sio ile unasema namtegemea Mwenyezi Mungu tu Mwenyezi Mungu ataleta riziki. Kumtegemea Mwenyezi Mungu kiukweli inayofuatana na juhudi za mtu katika kutafuta riziki. Imam Ahmad bin Hanbali na watangulizi wake na watu wa zama zake kama ilivyoripotiwa kutoka kwa wanafunzi wake wa moja kwa moja na mwandishi wa historia wa mwanzo wa shule yake Ahmad al-Khallal. Sasa ni makusanyo haya ambayo ameyakusanya Ahmad al-Khallal, na utaona kwamba ameyapokea haya kutoka kwa watoto wa Imam Ahmad bin Hanbali ambao pia walikuwa wanavyuoni wakubwa kabisa ambao pia wamesomeshwa na baba yao. Kitabu hiki kinaangazia msisitizo wa Imam Ahmad juu ya mafundisho ya mtume wetu kwamba kila mtu ajitahidi kula na kujishughulisha na kutafuta riziki ili ale kutokana na matunda kazi yake, hasa kwa njia ya biashara, kazi za mikono na kilimo, badala ya kutumia takrima kama inavyofanywa kimakosa na madarueshi na baadhi ya watu. Badala ya kujitosheleza na kujikimu mwenyewe au kujikimu japo kwa kima cha chini kabisa kinachohitajika mtu kuishi. Jukumu zima la juhudi ya kitabu hiki ni kusisitiza watu kutafuta riziki ya halali, kwa maana pacha ya chakula cha halali na kipato cha halali. Msisitizo wa kutafuta halali katika Uislamu ni mkubwa kabisa, na ziko hadithi nyingi sawa, ambazo zenye kusisitiza hilo, na utazipata hizi hadithi na mafundisho haya zaidi katika vitabu hivi vya kiuchumi ambavyo umeviandika maulama wetu. Maulama wetu wameandika vitabu vingi vya kiuchumi katika anwani mbalimbali. Sasa hapa ni Alhathu fi Tijara, lakini kuna kitabu Al-Kasbu cha Imamu Sheibani. Imamu Sheibani mwalimu wa Imamu Shafi, naye kaandika kitabu kinaitwa Kitabu Al-Kasbu. Kazungumza mambo mengi kuhusu mambo ya uchumi, ajira, uwekezaji na vitu vingine. Umeona eh?
Sasa kwamba maulama wameandika na Qur'ani imezungumza na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia zipo nyingi. Ndio maana ukiona katika vitabu vyote vya hadithi hivi, ikiwa ni Bukhari, Sahih Muslim, Tirmidhi, Nasai na vingine na vingine na vingine, kuna milango sawa kabisa ya mambo ya nini, ya biashara na fiqh muamalati, kuonyesha kwamba bwana kuna mafundisho mengi katika Uislamu kuhusu masuala ya nini, masuala ya uchumi na fedha. Sasa sisi kama maulama lazima tuipate hii elimu kwa sababu tunaishi haya maisha haya, sawa, na tunakumbana na masuala ya kiuchumi sisi wenyewe, kama vile ambavyo inabidi tufanye biashara, sawa, na tutaona. Na sio hivyo tu, masaili mbalimbali, sawa. Sasa hivi vijana wanajiingiza katika biashara za aina mbalimbali, sawa, mambo sijui ya cryptocurrency, sijui forex, kila aina biashara watu wanajiingiza katika kamari sasa hivi kwa majina ambayo ni mazuri mazuri tu, beti. Yani ukisoma taarifa zinatisha kwamba serikali kwa mwaka jana tu pato lile kwamba bwana kamari imechangia pato la taifa bilioni 170, bilioni 170. Na wanaocheza kamari ni nani? Ni hao walala hoi. Sio hivi? Walala hoi. Mtu anapata shilingi 2000 yake kwa siku, basi hiyo hiyo anataka kucheza nini? Kucheza kamari. Wakati kuna njia mbadala kabisa ya utajiri. Watu wanataka utajiri wa haraka, utajiri wa haraka. Lakini kumbe huyu huyu zile anacheza kamari kila siku zile angeziweka na akawekeza, angefaidika zaidi, lakini anazidi kuwa maskini na anatumbukia katika matatizo kwa ajili ya nini? Ya kamari. Umeona? Mwingine ambaye tutakayemwangalia kidogo ni Imamu Sheibani. Katika tutakayozungumza baadhi ni maneno ya Imamu Sheibani katika kitabu hichi, kitabu Al-Kasb, Al-Imamu Al-Faqih Al-Muhaddith Al-Mujtahid Muhammad ibn Al-Hasan Al-Sheibani, tilmidh al-Imamaini Abi Hanifa wa Abi Yusuf wa Sheikh al-Imam Shafi'i. Huyu pia kaandika hichi kitabu, mimi ninacho pia, nimekinunua katika maonyesho ya vitabu, sina cha kuuza. Sawa jamani, eh? Lakini ninacho na tutaangalia baadhi ya maneno yake, lakini kazungumza mambo mengi kuhusu mambo ya uchumi. Sasa mfano hadithi maarufu kwetu sisi katika mambo ya elimu, hadithi gani maarufu katika mambo ya elimu ambayo inasomwa na kila mtu mpaka watoto wadogo? Hadithi ya mambo ya ilmu. Talabu al-ilmu faridha, au sio? Sasa ipo hadithi pia talabu al-halal wajibun ala kulli muslim. Zipo hizo nyingi tu lakini haziko maarufu na wala hazisomeshwi hivyo. Umeona kwamba msisitizo uko katika elimu, lakini katika halali labda tunanyamaza, lakini zipo hizo hadithi, na ukisoma katika kitabu hichi cha Imamu Sheibani utakumbana nazo sasa zile. Ziko nyingi tu. Umeona eh? Okay. Sasa hivyo ni vitabu naona na kagusa maeneo mbalimbali kwa kweli. Amegusa vipato vya mitume, kazi zao, amegusa maswahaba na kazi zao. Sawa, labda nipe tu mfano kidogo tu. Yaani japo kila mmoja aseme sahaba fulani kwa anafanya kazi fulani au mtume fulani anafanya kazi fulani. Naam Sheikh.
Sahaba Uthman bin Affan alikuwa ni mfanya biashara.
Uthman alikuwa mfanya biashara. Naam,
Amr ibn Auf alikuwa mfanya biashara.
Alikuwa mfanya biashara. Naam. Mwingine?
Mathalan Imam Shafi alikuwa mfanya biashara.
Naam.
Abi Ayubu kana yakulu an amali yadi, kana kula kwa kazi ya mkono yake.
Naam. Naam. Sasa ukisoma katika kitabu cha Imamu Sheibani anaenda katika details hizo. Sawa? Sahaba fulani kazi yake ilikuwa aina fulani. Shabibi. Sahaba fulani kazi yake aina fulani. Sasa mkifanya bahthi yani, sawa, unakuta kwamba mitume walikuwa kila mtume yani alikuwa na kazi anayoifanya. Hakuna mtume tu aliyekaa tu, umeona kwamba bwana asubiri riziki kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo wa kuwapa riziki kama alivyofanya kwa Bi Maryam. Sawa eh? Kwa kila kenda katika mihrabu anakuta nini? Anakuta riziki. Ana uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo. Au dua ile ambayo alifanya Nabii Allah Isa, maida minas samaa. Shabibi eh? Inawezekana hivyo, lakini Mwenyezi Mungu ameweka kanuni za kimaumbile, kanuni za kimaumbile. Ndio maana tunaona mitume wanahangaika pia, wanaenda masokoni.
Sawa, wanajishughulisha katika biashara. Umeona? Kwa nini elimu ya masuala ya biashara, uzalishaji, ajira na fedha? Kwa nini? Kwa nini? Kwanza kabisa kwamba Uislamu ni njia kamili ya maisha. Uislamu ni njia kamili ya maisha. Watu wa tablighi wanakuambia bwana, Uislamu nini? Dinu kamil, dinu kamil. Lakini Uislamu ni njia kamili ya maisha. Sawa, inna dina inda Allahi al-Islam. Sawa eh? Kwamba bwana njia ya maisha ambayo inayotambuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni Uislamu. Sasa tunapozungumza kwamba ile kujisalimisha, maana al-Islam ni nini? Al-Islam, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama maduat na kama viongozi wa Kiislamu lazima tujisalimishe katika maeneo mbalimbali. Tunajisalimisha katika aqida. Sawa eh? Tunajisalimisha katika mambo ya ibada. Sawa? Yaani nyumba zetu pia zitajisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Masuala yetu yote ya kiuchumi lazima yajisalimishe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani kwa unaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini mfano kipato chako cha riba, sawa, ndo unalipia bili ya maji, ndo unatawadhia udhu. Sawa, au unanunua nguo kwa pesa za nini? Za kamari, za riba, za wizi, za unyang'anyi, za utapeli, ndio unanunua nguo. Ndio maana Imamu Sheibani katika kitabu Al-Kasb, sawa, anakuambia hata hizi ibada zote hizi, sawa bwana, asili yake ni nini? Ni uchumi pia, kasb. Sawa, kasb zinaanzia huko, kwamba hautaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kasbu yako. Kwa nini? Kuwa ni sharia compliant, tunazungumza Kiingereza shabibi, sharia compliant, lakini tunazungumza halali, sawa. Na kuna kisa maarufu kabisa cha yule mtu yule ambaye mazingira yote ya kuweza kukubaliwa dua na nani anayo, yani sawa, kachoka tabani, nguo ni chafu kabisa, nywele timu timu, umeona, anamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani, na ananyosha mikono juu anamwomba Mwenyezi Mungu, lakini dua haipandi juu. Sababu nini? Chakula chake nini? Haramu. Kinywaji chake haramu. Kakua katika nini? Katika haramu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yarbi lahmun nabata min suhutin illa annaru aula bihi. Hizi ni hadithi sahihi, ziko nyingi kabisa. Shabibi, ziko nyingi. Umeona eh? Sawa eh? La yadkhulul janna lahmun nabata min suhtin. Sawa? Ziko hadithi nyingi za aina hii. Yaani kuonyesha kwamba mwili ambao umekuwa katika haramu, sawa, hautaingia peponi. Hautaingia peponi. Umeona? Sasa ni challenge. Sasa Uislamu ni njia kamili ya maisha, ni njia kamili ya maisha. Ina mafundisho ya kiimani, ina mafundisho ya kiuchumi, ina mafundisho ya kisiasa. Sawa jamani eh? Ina mafundisho ya mambo ya mazingira. Sawa, ina mafundisho ya kijamii. Sawa? Yani tunayo ile mifumo yote imo ndani, kama ni Islamic belief system, Islamic social system, Islamic economic system, sawa? Na katika hiyo iktisadul islami ndio kuna mambo ya kifedha hayo, sawa jamani eh? Ya kibenki, sawa, sio ya mambo ya masoko ya hisa hayo, mikopo midogo midogo, mambo ya bima za Kiislamu na vitu vingine. Sasa Uislamu ni dini kamili, ni dini kamili, umeona eh? Na Muislamu anahitajika kuweka urari, yani mizani ile, mizani balance katika kuyafikia majukumu yake ya kiroho, kijamii na kiuchumi aliyowekewa na muumba wake. Anaweza kusema mimi namwabudu Mwenyezi Mungu tu bwana, sijali mambo mengine. Sasa ibada kama tulivyosema inatoka katika nini? Katika uchumi pia. Muislamu hana budi kuwekeza katika mipango ya kifedha, kwa sababu anaweza akawacha madeni au kuacha familia inayohitaji kuangaliwa, kwamba lazima tuangalie mustakbal wa familia zetu na umma wetu. Na haya ni mafundisho ya Qur'an, mafundisho ya Qur'an. Ukiangalia katika Suratul Kahf, sawa jamani eh? Suratul Kahf, Nabiullahi Khidri, sawa, na Mtume Musa alayhi salam Umetoka huko ulikotoka, umetoka huko alikotoka, umepita huko ulikopita huko, shabi bwana eh? Umeenda wewe mpaka ukafika katika kijiji eh? Wakakuta ukuta, sio eh? Wakakuta ukuta ambao Al-Khidri kwa elimu aliyopewa anajua ndani kuna nini, kuna hazina ya watu. Sawa, ameenda kuifanya nini? Kuiokoa ile hazina, akausimamisha ule ukuta. Sawa, kuonyesha kwamba kuna hata hawa watu wema, sawa eh? Wakana abuhuma swali, kwamba watu wema, kwamba hawa watu wema walikuwa wanafikiria nini watoto wao, kwamba nawekeza kwa ajili ya nani? Watu wangu. Ndio haya tunayozungumza kwamba kuacha familia inayohitaji kuangaliwa. Kama mtu anawekeza na anaacha mali kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya familia yake na yeye mwenyewe. Muislamu anahitaji kuwa na mipango ya kimaisha na kufanya jitihada katika kuyafikia, kwamba lazima tuwe na mipango, mipango ya mtu binafsi, mipango ya familia, mipango ya taasisi ya aina mbalimbali, hasa pia hao ya kiuwekezaji na kifedha. Kwa maana hiyo mipango imara ya kifedha ni muhimu sana kwa kila mtu akiwa ni mwenye uwezo na asiyekuwa na uwezo. Unaweza kusema na mimi bwana, kipato changu kidogo, sina haja kuwa na mipango ya kifedha. Hapana. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Sawa jamani eh? Na ndio Uislamu huo. Hata kama kipato chako ni 100,000 kwa mwezi, lazima uwe na mipango ya nini ya kifedha. Lazima. Sawa? Ni katika mwendo wa waja wema, tutaona katika mwendo wa waja wema. Naam, tunaangalia hiyo ni introduction. Tunaangalia somo la pili, kwamba dhana ya mali, nafasi yake katika Uislamu na umuhimu wake, mtazamo wa Uislamu kuhusu mali. Inawezekana hayafundishwi haya, lakini vizuri tujue kama mashehe mtazamo wa mali katika Uislamu, kwamba mali katika Uislamu ina nafasi muhimu sana katika maisha ya mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Mali pia ina athari kubwa kwa mtu hapa duniani na kesho akhera, kwamba Uislamu unaiona mali ni nyenzo muhimu kwa mtu katika kuyafikia malengo makuu ya sharia, makasudi sharia, kwamba karibu makasudi sharia yote tunayajua yale ambayo ni khamsa, sawa, kwamba hayawezi kufikiwa bila nini? Bila mali. Hifdhun nasal haiwezi kufikiwa nini? Bila mali. Ni ngumu mtu kuoa, sawa, kuwa na watoto na kuwalea vizuri watoto katika malezi ya Kiislamu ni ngumu bila kuwa na nini na mali, sawa eh? Hifdhun nafs, kuwa na nafsi yangu mimi kuihifadhi na kuiendeleza nafsi yangu bila kuwa na mali ni ngumu, sawa. Sasa hivi kama ni tiba zinahitaji nini? Inahitaji pesa. Chakula kizuri pia inahitaji nini? Cha lishe bora inahitaji nini? Fedha. Sawa. Sasa makasudi sharia yale yote hatuwezi kuyafikia inavyotakikana sasa bila nini? Bila kuwa na mali. Pia mtu hawezi kuhifadhi maisha yake ya kimaada ila kwa njia ya kuchuma mali. Mtu kwa mali anapata chakula chake, anapata vinywaji vyake, anapata mavazi yake, na kwa mali anajenga nyumba anayoishi au anapata riziki, na kwa mali anapata ulinzi wa kulinda uhai wake na heshima yake, na kwa mali anaendeleza maisha yake na kuyafanya yastawi na kuwa bora. Sasa ni muhimu kujua mali imezungumzwa vipi katika Qur'an na Sunna. Hii nitazisoma tu haraka haraka mashehe, kwa sababu wote mnazijua hizi aya, lakini ni aya ambazo ukiziangalia unaweza kuona kwamba ni aya za uchamungu tu, lakini zote zinazungumza kuhusu nini? Kuhusu mali. Sawa eh? Na maulama wameandika. Kuna kitabu nilikinunua mimi Malaysia wakati huo mwaka 1994 kinaitwa Al-Kushafu liiqtisadi li ayati al-Quran al-Karim. Huyu mwanachuoni amezichukua zile aya zile za Quran al-Karim zinazungumza mambo ya uchumi, afu ameangalia mufassirun, sawa, wanazizungumza vipi zile aya. Ibn Kathir anazungumza vipi zile aya rahimahullah, Qurtubi, Tabari na wengine na wengine. Umeona? Na hapo sasa ndio unaanza ku appreciate na kujua ule uzuri na ukubwa wa mafundisho ya Uislamu kuhusu nini? Kuhusu masuala ya kiuchumi. Mfano aya hii, mali inamwezesha mtu kutoa zaka, kutoa sadaka, kuacha watu huru na kuchangia katika mambo mengi ya kheri. Tunaona katika Sura Al-Balad Mwenyezi Mungu anasema falaktahama al-aqaba wama adraka mal-aqaba fakku raqaba, kwamba haiwezekani fakku raqaba, sawa, bila nini? Bila mali. Umeona eh?
Au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Pia hayawezekani hayo bila nini? Bila uwezo wa kifedha, hayawezekani. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Tafsiri yake, je, ameukata huo mlima, njia nzito kumfikisha mtu peponi? Na nini kitakachokujulisha huo mlima, njia kukufikisha peponi? Kukata mlima huo ni kumpa mtumwa ungwana, au kumlisha siku ya njaa yatima aliye jamaa na asiyekuwa jamaa, au maskini aliye hohehahe, kisha awe miongoni mwa walioamini na wakahusiana kusubiri na wakahusiana kuhurumiana. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba mali ni muhimili wa maisha. Mali ni muhimili wa maisha. Sawa, qiyaman au qawaman li hayati nnas. Sawa, Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Wala msiwape wasio na akili mali yenu ambayo Allah ameyajalia yawe ni mhimili wa maisha yenu. Mhimili wa maisha yenu. Kwamba mali ni mhimili wa maisha. Sawa. Tumeelewana mashekhe? Mali ni mhimili wa maisha. Na huu ni mtazamo wa Qur'ani kwamba mali ni mhimili wa maisha, sio maneno ya watu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona? Na pia Qur'ani imewasifu wengi katika mitume kwa utajiri wa wingi na mali, yani kuonyesha kwamba bwana, hii sio laana, sio nakama, sawa, sio adhabu. Inaweza kuwa ni mtihani, lakini sio adhabu. Mfano Nabiullah Yusuf alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimmakinisha katika ardhi ya Misri na kumpa mamlaka ya kufanya atakacho. Na Nabiullah Daud alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimpa ufalme na hikma. Nabiullah Suleiman alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimpa ufalme ambao hajapewa mwingine katika dunia hii. Sawa? So utaona kwamba Qur'ani imeelezea mali kuwa sio nakama wala sio shari kwa mwanadamu kama wanavyoitakidi dini zingine. Dini zingine zinaitakidi mali ni kwamba ni necessary evil, necessary evil, kwamba ucha Mungu labda haufikiwi ucha Mungu, sasa mpaka uwe mbali na nini?
Uwe mbali na
Mbali na mali. Hizi ni falsafa za Kigiriki, za Kihindu, za Kibudha huko, ni kwamba wana lazima mtu yani awe mbali kabisa na mali, aishi mbali na mali. Sasa Uislamu tofauti kidogo, tofauti kubwa kabisa. Uislamu hauna imani hizo, sawa. Hata hiyo zuhudi, sawa, labda itatafsiriwa vibaya, tutaona mbele huko, sawa ne? Kama mtu anaona kwamba mtu kuwa na zuhudi, kuwa ni mcha Mungu, basi awe mbali na nini? Mbali ya mali. Hapana, hiyo ni tafsiri potofu, tafsiri potofu. Tutaona, umeona, tutaona. Na mtazamo wa mali katika Qur'ani ni kwamba mali Mwenyezi Mungu ameita ameita kwa majina mazuri katika Qur'ani nzima. Mali imeitwa kwa majina nini? Majina mazuri. Tutaangalia baadhi ya majina haya, na hapo ndio itakuonyesha kwamba bwana, mali katika Uislamu, sawa, ni neema, ni baraka. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Mwenyezi Mungu ameita mali katika Qur'an khairan, khairan, ameita khairan. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, lihubbil khairi la shadid. Sawa, Naye hakika bila shaka ana nguvu za kupenda khairi. Kupenda nini? Khairi. Mali sawa sawa na nini? Na khairi. Na Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin lilwalidaini. Sawa? Khairi nini? Ni mali hiyo. Haijaitwa laana hapo. Imeitwa nini? Khairi. Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan lilwasiyati lilwalidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan ala almuttaqin. Umeona? Wanakuuliza watoe nini? Sema khairi mnaitoa ni kwa ajili ya wazazi na jamaa na mayatima. Mmeandikiwa mmoja wenu anapofikwa na mauti, kama akiacha kheri afanye wasia kwa wazazi wake na jamaa zake kwa namna nzuri inayopendeza. Ni wajibu haya kwa wacha Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita mali nini? Kheri. Naam. Mwenyezi Mungu pia kwamba anaelezea kwamba bwana mtu kuwa na riziki yenye wasaa, sawa, ni katika fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo anazoharakishia yani waja wake hapa duniani.
Umeona eh? Mwenyezi Mungu anasema kama qala ta'ala ala lisani Nuh, faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sawa. Umeona hiyo faida ya istighfar yani. Shabibi kwamba Mwenyezi Mungu istighfar, lakini Mwenyezi Mungu anawaletea nini? Ombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, hakika ni mwingi wa kusamehe, atakuleteni mvua inyeshe mfululizo na atakupeni mali na wana. Kwa sababu hata yani hapa ni katika baraka za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala ala atba'i al-anbiya'i as-sadiqin fa'atahumullahu thawaba ad-dunya wa husna thawabi al-akhirah wallahu yuhibbu al-muhsinin. Basi Mwenyezi Mungu akawapa malipo ya duniani na bora malipo ya akhira, na Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao wema. Waqala subhana walau anna ahla al-qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Hizo ni hapa, hizo mali hizo, ikiwa ni mazao, ikiwa ni wanyama, sawa eh? Hizo Mwenyezi Mungu kazita kwa njia nini? Kwa jina la nini? Ni mali hizo kwa njia nini? Baraka. Kwamba na lau kuwa watu wa miji wangeliamini wakamcha Mwenyezi Mungu, yani ucha Mungu sasa kwa yakini tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na katika ardhi, lakini walikanusha, basi tukawapatiliza kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachoma. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Sawa, na anayemcha Mwenyezi Mungu humtengenezea njia ya kutokea na humruzuku kwa jiha asiyotazamia. Waqala an ahli alkitab walau annahum aqamu at-taurata wal-injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Pia ni mali hizo tunazungumza, sawa eh? Make mali ziko za aina nyingi, sawa mashekhe? Kuna mali haraka haraka, kuna mali ambazo ni physical, sawa, yani mada hizi mali shivipi eh? Sawa, physical properties, inaweza kama mtu mashamba, nyumba, vitu vinavyojulikana shivipi.
Kinachoonekana,
Inaweza kawa mali sasa financial,
ilmu,
sawa, financial wealth, fedha mtu anazo benki, sawa bwana katika makaunti, hisa, nini, hizo pia ni mali hizo, lakini kwa njia ya fedha, au sio eh? Umesema ingine nini shehe wangu?
maarifa na
Maarifa, sawa bwana pia ni mali. Shehe bwana, afya pia ni mali, kwa sababu afya pia sina jengo. Wengine wakiwa na vitambi vile, ukiwaambia wanafanya mazoezi sasa, bwana mimi nimewekeza hapo. Kawekeza kwa muda mrefu.
Ni kweli.
Yaani kitambi chake sasa anaona ni mali. Kwamba nimewekeza hapo, nataka nikiondoe tu mimi nimewekeza hapo. Lakini sasa hiyo ni hatari hiyo. Hiyo ni hatari.
Uwekezaji hatari.
Uwekezaji hatari. Umeona, lakini mali sawa bwana.
Umewekeza mapochopocho.
Elimu pia ni nini?
Umewekeza mapochopocho.
Ni mali. Umeona bwana eh? Na pia hata ucha Mungu pia ni nini? Ni mali. Laisa alghina an kathratu al-arad walakin alghina ghina nafs. Yani mtu ucha Mungu pia ni nini? Ni mali. Sawa jamani, ambayo itamsaidia huyu na ghina nafsi itamsaidia mtu katika akhira yake, duniani na akhira yake. Hiyo ghina nafsi hiyo ni mali. Sawa bwana eh? Naam. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia hii aya tukufu kabisa. Sawa, wawajadaka ailan fa aghna, wajadaka ailan fa aghna. Waangalieni mufassirun waliozungumza hii aya. Unaona eh? Sawa, alikuwa Mwenyezi Mungu anasema na akakukuta mhitaji akakutosheleza, akakutosheleza. Sawa? Ina maana Bwana Mtume salama pia awepe alitoshelezwa kwa njia nini? Kwa njia ya mali. Tutaona. Sawa mashekhe? Ukiangalia tarehe Bwana Mtume salama alikuwa ameajiriwa, alijiajiri mwenyewe. Sawa? Tumeelewana mashekhe? Alikuwa pia mpaka mbia na watu mbalimbali. Yaani alijishughulisha katika biashara hizi za kuuza na kununua. Inatakana baadhi kama ulama mchimbe. Sawa jamani eh? Mchimbe. Nimeona katika kitabu kimoja cha encyclopedia ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallam mijalad 8, umeona ya Kiingereza, naona sasa hivi imepotea, baadhi ya kopi zinazo mimi. Kuna mtu tu alinipa tu sadaka miaka karibuni.
Sasa ndani wamefanya bahth maulama kuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mfanya biashara, kama mfanya biashara. Tuelewa mashehe? Sasa wana prove, wanathibitisha kwa njia ya bahth, wanathibitisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Yemen akafanya biashara. Sasa kwa sababu zipo hadithi walikuja watu kutoka Yemen wakawa wakaja wanazungumza naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anasema akawa anawauliza kuhusu ile miji yao kule, na watu ambao ni maarufu wanaijua miji yao vizuri ya Yemen. Umeona eh? Sasa akawa anawauliza vitu ambavyo ni specific, mji fulani fulani, mji fulani fulani, mji fulani fulani. Ni kwamba anaijua kiasi ambacho mpaka anaijua zaidi kuliko wale ambao waliokuja, kwa sababu alikwenda kule. Hawa watafiti wanasema hapana, Bwana Mtume bwana alifika huko na akafanya nini? Akafanya biashara na watu maalum, ndio maana anawajua. Umeona? Sasa ni kwamba Bwana Mtume hasa alikuwa ni mfanya biashara pia. Sawa, wajadaka ailan fa aghna. Alafu warazakakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun.
Dokta, kidogo hapo nyuma kidogo hapo.
Naam. Aha. Hapa.
Nyuma tena. Hapo
Naam.
mimi nimepata ufahamu wa kwamba kwanza chanzo cha mapato na riziki ni kutoka kwa nani?
Ndio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Basi ni hilo.
Naam. Sawa kabisa.
Kwanza
Naam. Hiyo ni Allahu huwa Razzaq, ndio tauhidi yenyewe hiyo. Kama Mwenyezi Mungu ndio mtoaji nini? Mtoaji riziki. Sawa eh?
kwa zote unaona chanzo cha riziki.
Sasa zile kanuni sunanun ilahia.
Aiyo.
Sawa? Sunanun ilahia. Ni kwamba ilivyowekwa hivyo. Ni kwamba bwana sio ukae riziki ndio ije.
Na
Sunanun ilahia. Sawa mashekhe? Lakini Mwenyezi Mungu ndio huwa Razzaq. Nitoe mifano. Sawa eh? Nitoe mfano. Shabibi eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Nabii Musa alayhi salam alikuwa nao uwezo alipofika pale na wana wa Israeli, shabibi eh? Bahari ikafunguka. Bahari ikafunguka, lakini aliambiwa nini?
Kafunguka. Fadrib
Fadhrib bi'asaka yani bahar.
albahri
Sawa, kuna fadhrib bi'asaka alhajar, ipo ya hajar ile. Shabibi eh?
fadharaba
Sawa, maji ile. Shabibi eh? Chemchem zile 12. Sawa bwana, lakini aliambiwa apige fimbo. Sawa? Na baharini pale aliambiwa afanye nini? Apige fimbo. Umeona inatakana nini? Sababu. Sawa, sawa, Kiingereza wanaita power of causality. Power of causality kwamba lazima ipatikane initiative yani. Shabibi eh? Mariam, sawa eh? Ashajifungua, kajifungua mwenyewe, ni self delivery, self kwamba hakuna mkunga, hakuna mkunga, kajifungua mwenyewe. Shabibi ashajifungua tayari. Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Wahuzi ilaiki
wahuzi ilaiki
jidhi nakhla tusaqit alaika rutaban janiya,
bijidhi nakhla tusaqit alayka rutuban janiya. Ha?
Rutaban janiya.
Rutuban janiya. Umeona eh? Ni kwamba katoka kujifungua, ana mtoto self delivery, kajifungua mwenyewe, anaambiwa atingishe nini?
atoe sababu
Mti.
nguvu hana,
Sawa, nguvu ana. Alafu sasa rutaban jania, sawa?
tende
Hizo tenzini ni rutabu, yani ni nusu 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 nini? Nusu mbivu.
nusu zimeiva nusu mbivu.
Ehe, yani sio zile za kuanguka wenyewe, yani kutingisha sasa ndio zianguke yani. Tumeelewana mashehe? Sasa hii zote hizi zinatufundisha power of causality. Power kwamba lazima juhudi kwanza ipatikane. Riziki anatoa nani? Unaweza ukafanya juhudi wewe usiku na mchana lakini ukapata kidogo. Shebebi, mwingine akafanya juhudi ndogo akapata nini? Kingi. Sasa hapo Allahu huwa Razzaq. Sawa eh? Naam, tunaendelea. Sasa hapa kuna kitu nataka ni kabla ya kwenda katika somo yani mbele, kuna kitu nataka nikizungumze kidogo kwamba dhana hii ya wealth growth, yani kwamba mali ikue, mali ikue ni dhana hii, na ndiyo katika makasidu sharia, katika nini, hifdhul mal, sio kuilinda mali tu, sawa, pia na mali ifanye nini, ikue. Umeona hapa kuna hadithi za Bwana Mtume, kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka nizisome kidogo tuielewe, lakini na Qur'ani pia inazungumza hivyo.
Sawa bwana, kwamba bwana tuujenge huu ulimwengu, tuujenge ulimwengu, tuustawishe huu ulimwengu. Sawa, sio tuharibu, hapana. Umeona eh? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ndio hii hadithi hapa nimeweka kwa Kiswahili, Kiarabu chake hichi hapa, kwamba Bwana Mtume anasema an Hudhaifa ibn al-Yaman qal qala Rasulullah sallam man ba'a daran wa lam yaj'al thamanaha fi mithliha lam yubarak lahu fiha. Rawahu Ibn Majah wal hadithi hasanahu al-Sheikh al-Albani rahimahullahu fi silsilati sahiha. Sawa, hizi hadithi ziko nyingi, hizi za aina hii ziko nyingi, hii moja tu tumeizungumza. Sawa, man baa daran wa lam yaj'al thamanaha fi mithliha lam yubarak lahu fiha, kwamba Uislamu, dhana ya mali katika Uislamu kwamba ni ikue, sio ivize, yani idumae, ikue. Kama una shamba liendeleze shamba, sawa eh? Kama una nyumba, sawa, kuna sehemu ambayo wewe unaitumia ingine tu iko wazi, ifanye kila njia izalishe pia. Tumeelewana mashehe? Una baskeli mbili imekaa tu moja utumii, fanya kila njia baskeli zake fanya nini? Zizalishe. Unaona bwana? Una mkokoteni, sawa, umekaa tu hivi hivi, fanya kila njia, fanya nini? Uzalishe. Sawa, una friji, sawa bwana, limekaa tu, sawa, lizalishe, tengeneza maji baridi, barafu, uza. Shabiri bwana. Tumeelewana shekhe? Hadithi inasema mtu atakayeuza nyumba, sawa, au mali isiyohamishika au iqaran.
Au ikara.
Naam, katika hadithi nyingine wiqaran. Hapa ni daran, lakini katika hadithi nyingi wiqaran pia imeingizwa hapa.
Man baa daran au ikara.
Au wiqaran kwa sawa, ni nyingine hiyo. Umeona eh? Wiqaran ni hii hapa niliweka hapa. Umeona? Iliyosoma ni ameweka daran peke yake, lakini na wiqaran. Sawa? Mali isiyohamishika. Umeona? Mtu atakayeuza nyumba au mali isiyohamishika na asikitumia alichokipata, yani umeuza ukapata pesa 1,500,000 na usikitumie kile ulichokipata kile, kuwekeza mfano wa kile ulichokiuza. Sawa. Kama haujafanya hivyo hautabarikiwa, hautabarikiwa. Sawa eh? Mtu huyo hatopata baraka katika matumizi yake hayo. Sawa, kwamba falsafa ya Uislamu ni kwamba mali ifanye nini? Ikue. Sawa, hii ikue. Na haya pia tunayaona, ziko hadithi nyingi, mtanisaidia nyinyi. Mimi nitasoma hadithi ya mwisho hapa, afu nyinyi mtanisaidia. Umeona? Wote nyinyi mashehe. Sawa eh? Wote nyinyi mashehe. Hadithi ya Mtume sallallahu ni kisa kirefu kile ambacho walitoka kwa ajili ya njaa. Mtume alitoka akakutana na Sayyidina Abubakar, akakutana na Sayyidina Umar, akaenda katika nyumba ya sahaba mwingine. Wakafika pale, sawa, mwenyewe hayupo, yuko mama pale au vipi eh? Mara akatokea akakuta kuna ugeni mkubwa. Sawa, akatoka kwenda kuchinja mnyama kwa ajili ya nini?
Ugeni mzito.
Kwa ajili ya ugeni.
Naam.
Sawa. Bwana Mtume sallallahu alipomuona anataka kufanya kitendo hicho, akamwambia maneno maarufu sana haya. Anasema iyyaka walhulub. Iyyaka walhulub.
Walhalub
Sawa eh? An Abi Hurairah radhiallahu anhu, iyyaka walhulub, akhrajahu Muslim. Sawa, unapoenda kuchinja mnyama, sawa eh? Usichinje mnyama anaitwa nini? Anayetoa maziwa.
kamuliwa
Sawa jamani eh? Anayetoa maziwa. Maziwa ni mali. Sasa ukimchinja mnyama utapata nyama, maziwa tena
shari
hakuna.
Chagua asiyetoa maziwa, maziwa,
Chagua asiyetoa maziwa. Sawa bwana, sio mnyama ambaye nini anatoa maziwa. Sawa jamani. Maziwa ni mali jamani. Maziwa nini? Mali. Kuna ng'ombe wa maziwa, kuna mbuzi wa maziwa, kuna kondoo sio wa maziwa. Sawa jamani. Na watu wanaishi, ngamia wa maziwa. Sawa jamani. Watu wanaishi kwa sababu una mnyama anayetoa maziwa, mbuzi wa maziwa, sawa eh? Au ng'ombe wa maziwa, maana yake nini? Maana yake ni kipato hicho. Watu kwa ng'ombe mmoja tu anaweza kawa kila siku anakula bila tatizo lolote. Sasa leo unamchukua yule, unafanya nini?
ya mchinja.
Unamchinja eti kula nyama, alafu maziwa utapata wapi?
uendelezaji wa kipato.
Sasa ni kwamba Uislamu uko katika kushajihisha kwamba mali ifanye nini? Mifano mingine nitolee nyinyi sasa mashekhe. Haya. At least haraka haraka. Asha mkono tu tuzungumze bwana katika aya hii na hadithi hii inazungumza bwana mali iendelezwe hii.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaelekeza wale wanaochukua zaka amewakataza kuchukua fadhaila amwali zile za wale matajiri wanaoenda kuchukuliwa zaka.
Aha.
Kuchagua zile ambazo ndio tegemezi,
Tegemezi.
Sawa kabisa.
kwa sababu hiyo ndo ambayo itaweza kuendeleza.
Sawa kabisa. Naam. Ehe, ingine.
Hata Mwenyezi Mungu anaelekeza kwamba wewe umeachiwa mayatima hawajiwezi na mali zao zipo na wewe ni fakiri.
Ndio. Ehe, ehe. Ndio. Ndio.
Mungu anasema faliyakulu minhu bil ma'ruf.
Ehe.
Bil ma'ruf pale wanazuoni wanasema ule, lakini utafute namna ya kujiendeleza ile mali ya wale mayatima, usile mpaka yani wewe unakula mpaka ikaisha.
Sawa. Ikamalizika. Ehe.
Ule lakini utafute namna ya kuiendeleza ili wasije akakua akakuta hakuna kitu.
Naam. Sawa kabisa. Ehe. Ingine wa Sheikh. Mashekhe ingine. Naam Sheikh.
Kuna hadithi Mtume anasema kwamba wewe kuacha watoto wako wakiwa ni matajiri ni bora kuliko kuacha ukiwaombaomba watu.
Khairu.
Sawa kabisa.
Hii inaonyesha kabisa kwamba kuna umuhimu wa kutafuta mali na kuacha watoto wako wakiwa wanajitosheleza.
Sawa kabisa. Sawa, hiyo ni katika moja, lakini twende moja kwa moja kwamba bwana mali ikue. Sawa. Ehe. Sheikh, hapo hapo kuna maneno ambayo maulama wengine wanasema hii ni athar. Sawa eh? Haija zifanyieni biashara mali za mayatima, la taakuluha zaka. Sawa?
Hiyo.
Sawa, yani mali iko pale, ikikaa pale pale kama haifanyiwi biashara katika kipindi cha miaka 40 itamalizika yote, itakuwa zero.
Zaka itakuwa
Itakuwa nini? Itakuwa zero. Sawa eh? Ina maana italiwa na zaka. Italiwa nini? Zaka itaitafuta mpaka itafanya nini?
itaisha.
Itaisha, kwa sababu haiwekezwi, iko pale. Tumeelewa shekhe? Ndio maana kuna maneno haya wengine wanasema ni naam. Ehe. Basi tuendelee. So hapa ni kwamba falsafa ya Uislamu ni kwamba lazima mali ishughulikiwe, ifanye nini? Izalishe. Kwa maana huwezi pia, kama mfano una milioni 1 benki au milioni 10 benki, umeweka tu katika akaunti tu, imekaa tu hivi hivi. Sawa? Tatizo pia. Kwa nini usiwekeze katika akaunti ambayo inazalisha ya Kiislamu? Sawa? Kwamba baada ya miezi mitatu, miezi sita itafanya nini?
Sasa
Katika zile akaunti za mudharaba za, kwa nini imekaa tu hivi?
Bora.
Tumeelewana mashekhe? Una shamba, kwa nini limekaa tu hivi hivi? Sawa, kwamba Uislamu hautaki hivyo. Uislamu hautaki hivyo. Nataka vitu viendelezwe, vitu viendelezwe na vizalishe, vilete faida kwa watu.
endelea.
Sawa, kwa wewe mwenyewe binafsi na kwa familia yako. Na sasa hiyo ni concept muhimu. Sasa twende vipi waja wema? Sasa haya tunarudi katika kitabu cha Imam Al-Khallal, Al-Hathu fi Tijara. Sawa. Vipi waja wema walivyoifasiri Qur'ani? Unaweza ukaiona aya ukaona kwamba sio aya ya kiuchumi. Sawa, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Lakini ma salafu saleh walikuwa wanaitafsiri qala tijara, qala nini?
Atijara.
Tijara. Sawa, ndio mafuhumu hiyo eh? Kwamba akhbarana Ahmad ibn al-Faraj, inaendelea wa akhbarana Ahmad thana al-Hasan thana Yahya ibn Adam thana Abdul Salam wa ibn Mubarak an Shayba
Anshoba.
an Shu'ba an al-Hakam an Mujahid fi qawlihi kulu min tayyibati ma razaqnakum qala at-tijara. Sasa kauli ya Mwenyezi Mungu, kuleni katika vitu safi tulivyokuruzukuni, kwamba alisema ni biashara. Fanyeni nini?
Tayyibati inataja ni warazaqnakum tijara
Biashara. Ehe. Na hiyo ingine pia, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, qala min at-tijara, ma kasabtum min at-tijara.
kasabtu tijara
Toeni katika vitu safi mlivyovichuma kutokana na nini? Kutokana na biashara. Sasa hizi aya zinazungumzia nini?
biashara.
Biashara. Umeona eh? Na mafundisho ya Mtume wa salama kwamba kizazi kinachokuja kiwe na uchumi bora kama alivyoeleza hadithi ustadhi pale. Sawa eh? Lakini hizi ni hadithi hizi. Sawa, kwamba qala sallallahu alaihi wasallam li Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu, innaka an tad'a warathataka aghniyaa khairun laka min an tad'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Sawa, hiyo ndio falsafa ya nini? Ya Uislamu. Kwamba bwana, huu utajiri huu si kwa ajili yako wewe tu, sawa bwana eh? Ni kwa ajili pia nini? Ya familia yako na kizazi chako utakachokiacha.
Na hapa kisa inasemekana huyu jamaa alitaka kuitoa mali yake fi sabilillah, na Mtume akamwambia a, haitakiwi kuitoa yote, Bora uache familia yako inacho cha kujikimu kuliko unavyowaacha wakiwa ni maskini.
Naam. Naam. Sawa kabisa. Naam. Kweli kabisa. Umeona?
Pamoja na kwamba alikuwa na nia ya kuitoa fi sabilillah.
Na hapo hapo akamwambia hiyo ya mambo ya thuluth. Kama bwana hata hiyo thuluth yenyewe ni nini? Ni nyingi. Na tutasimama hapo ili kwa ajili ya break eh. Hii hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Ipo katika Bukhari na Muslim, lakini sijawahi kuisikia ikifundishwa na mashehe hata siku moja. Shehe vipi? Yaani sijawahi kuisikia, umeona? Lakini na ipo katika Sahih Muslim, ni ndio mlango una jina hiyo. Mlango una jina hilo.
Na jina hilo.
Sawa eh? Kama an Malik ibn Aus an Umar radhiallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yabi'u nakhla bani Nadhir wa yahbisu li ahlihi quta sanatihim. Wa
Kuta
yahbisu li ahlihi quta sanatihim.
yes.
Sawa, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa pia ni mtu wa budget, sawa eh? Na ananunua chakula cha familia yake, sawa, cha mwaka mzima, cha mwaka mzima.
Mzima
Sawa, sasa hiyo ni homework nakupeni. Shabibi, mtafute hadithi afu mkatafute sherhe. Sawa, sherhe ya Sahih Muslim wanasemaje kuhusu quta sanatihim. Sawa na Fathul Bari na zingine mkaangalie. Unaona? Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwenendo sasa Bwana Mtume sasa Mtume sallallahu uswatun hasana, uswatun hasana. Mfano katika ile hadithi ile ya nani ya Mtume salama alinunua kwa Yahudi chakula, sawa, na akaweka deri yake kwamba ni collateral, ni dhamana, sawa eh?
diri yake rehani
Katika Fathul Bari sherhe ya Sahih Bukhari, Imam Ibn Hajar al-Asqalani ndiye
hapo
alivyokuwa anaelezea hadithi hii ni kwamba kile chakula walikitumia familia tisa za Bwana Mtume Muhammad sallam, sawa eh? Mpaka baada ya kufa kwake kwa muda wa miezi mitatu. Yaani ndani ya uhai wake Mtume kafa, wameendelea kukitumia mpaka baada ya miezi mingapi?
mitatu
Mitatu. Yaani kuonyesha kwamba ulikuwa ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallam, sawa eh?
budget.
Anaweka budget nyumbani, sawa, ya chakula cha familia yake cha mwaka mzima.
Na
Sasa hiyo kusema bwana mimi bwana hiyo kuweka kwa ajili ya kesho bwana, hiyo haipo hiyo bwana, ni dhidi ya qadar. Nani kakwambia? Shehe, ikiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaweka akiba na anapanga budget ya familia yake ya chakula cha mwaka mzima, sisi ni nani? Na hii ni uswatun hasana.
nitakuongezea kitu, sio chakula hii tu.
Naam.
Ukisoma katika Zadul Maad, Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaida yake alikuwa anafuga mbuzi.
Naam. Ndio. Ndio.
Wale mbuzi walikuwa na idadi maalum, haizidi.
Ndio. Ndio.
Mbuzi walikuwa 100 tu, akizaliwa mmoja tu anachinjwa mmoja, akizaliwa mmoja anachinjwa mmoja, wakizaliwa wawili anachinja.
Ndio.
Yani wale mbuzi hawazidi 100.
Allahu Akbar. Tumeelewa masheikh jamani eh?
Wale mbuzi hawazidi 100.
Sasa na huo ndio ulikuwa ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wana sehemu wanaegemea katika maisha yao ya nini ya kila siku. Ndio maana hata alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mtu ambaye alitake over majukumu ya familia za nani? Za Bwana Mtume. Nani huyo? Nani atuambie, nyosha mkono haraka haraka. Nani alitake over? Alichukua majukumu ya kusimamia familia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu chao. Nani? Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf.
Bin Auf
Sawa eh? Ni kama ndio yeye akawa ni anatumia wakitaka kwenda umra, hija, anaenda nao na nini.
fanya biashara mkubwa.
Alichukua dhima ile ya usimamizi wa familia za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe, tutastop hapa inshallah, tukirudi tutaendelea na milango yetu hii.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.